UWONGO, UWONGO, UWONGO.
Cha pombe, cha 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 pombe, cha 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 pombe alianguka dish. Cha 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 pombe, cha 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 pombe, cha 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 pombe alianguka dish.
Cha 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 pombe cha cha watoto bwana,
Chapombe, hivi jana tu marehemu baba kafariki, leo hii umeanza kunywa pombe tena? Una akili kweli?
achana mimi bwana.
Kakangu, pombe haina maana yoyote, kazi tu kujikojolea na kuonekana mtu ambaye hana faida katika jamii. Kwa hiyo sasa nakusihi usiwe kama huyu kaka yako hapa.
Aka, mimi mwenyewe nataka nisome ili nije niwe pilot, niendeshe ndege.
Unanifurahisha sana maneno yako. Nakumbuka maneno marehemu akiniambia kuwa wewe ndio kichwa wa hii familia.
Ah, ndio maana maanake una vichwa kubwa wewe.
Kababa, wacha niende katika mihangaiko yangu, tutakutana tena baadaye mimi naye. Sawa?
Sawa kaka mkubwa.
Bweka, unaonekana na mawazo, kwani shida ni gani?
Da, wewe acha tu bana.
Kwani shida ni nini? Ama ni hao ndugu zako?
Wanauliza swali, wanauliza jibu.
Nadhani kitu kikubwa, kumbe ni hao ndugu zako. Sioni muhimu wote wa kuishi nao ndugu zako,
Kwa nini? Mbona wasema hivyo?
maana anayekufuata ni mlevi, huyo mwingine naye ni dondocha. Mimi nitakupeleka kwa mganga ili watoe uhai, ndio ile mali urithi peke yako. Wasemaje?
Wacha nitafikiria, inshallah nitakujibu.
Acha ujinga, hem, twende kakupeleke
Brrr. Nimezisikia shida zenu. Mimi ni mganga kiredio. Mimi ni nani?
mganga kiredio.
Nitawapatia dawa. Mkosea masharti, nitawala nyama. Tafanya nini?
Tutamla nyama.
Tamla nyama.
Shika nazi. Shika mikono miwili wewe. Lete mikono miwili wewe. Nenda kavunje mlangoni saa 6 mchana. Ukiamka asubuhi utakuta ndugu zako wamekufa wote. Kwa nauliza nani wewe?